Unazali sana, na hii ndiyo bahati yako kuingia katika nyumba ambayo kila mtu anaheshimu. Laiti ungikosa kuingia katika nyumba hii ambayo kila mtu anaheshimu, basi leo ingelikuwa halali yangu wewe kijana. Maana yake muda mrefu na kutafuta. Una bahati sana wewe kijana, una bahati sana. Hakuna mtu anaweza kufanya matukio ya kishenzi katika nyumba hii ya ibada. Ndio hicho ambacho mimi kimenizuia, nashindwa kufanya kitu. Laiti ingelikuwa hivyo, basi ungenijua mimi nani na naitwa nani katika hichi kitaa. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri na mimi mwenyewe namuogopa sana Mungu.
Oa mwanangu, tuondoke, huyu ashanusurika. Oa we, tutakuja kukuua sisi. Yaani sisi tutakuja kukumaliza.
Wadogo,
Oa, tutakukamata tu, ama zako ama zetu. We vipi wewe?
una bahati sana.
Tuondoke.
Kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi. Yananipa tabu, yananipeleka lesio. Yani kivumbi na jasho yananipa stresio. Unampenda.
Assalamu alaikum sheikh.
Salamu shehe wangu, hivi kwema kabisa?
Heri, alhamdulillah. Nashukuru Mungu. Bwana, mguu nilikuwa kwako.
Ndio.
Kama tulivyozungumza kwenye simu, omba nikutane na wewe.
Sawa sawa.
Tusirefushe sana mazungumzo, lakini kiukweli nimekuja nina shida ya kuandikiwa kosa. Ndio. Kuna mwenzangu mmoja nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini tulikorofishana kidogo kiubinadamu, lakini kwenye kuelekezana yule binti akaomba kwamba ile nisamee, lazima nimnunulie gari.
Gari tena?
Gari shehe wangu.
Subhanallah. Subhanallah man yarani. Eh?
Kwa hiyo nilikuwa siwezi peke yangu kiukweli, ikabidi niwashirikishe na wazazi na tukakubaliana yule binti nimuoe na mahari yake ndio hivyo ni gari. Gari liko mbioni, nikasema hapana, ngoja nikutafute shehe Isa kwa kulingana na elimu yako uweze kuniandikia kosa ya uongo, lakini ili niweze kwenda kupewa ile gari nipeleke, ili niweze kurudiana na mwenzangu. Na ndio maana nikamwambia Sheikh Isa, bwana, na jambo langu naomba nije kuzungumza na wewe Sheikh.
Hilo halina shida.
Ndio.
Na nipo tayari nitekeleze, lakini sasa tuangaliane ndugu yangu, uniangalie mai swala la dhambi shekhe.
Ndio Sheikh. Hilo halina tabu Sheikh.
Basi inshallah haina shida.
Mimi najua bwana Sheikh wangu.
Sio uniangalie kama ninavyoangalia mimi na wewe hapa.
Hapana. Hapana Sheikh wangu. Mimi nitakuangalia inshallah.
Si haya inshallah. Nimepita ndugu yangu.
Haya inshallah.
Angalia dukani huko.
Haya.
Ayoyo, ay jamani oh.
Shemeji zangu nimewaita. Kuna barua tulikuwa tumeituma kwa ajili ya kuhusu uchumba wa mwenetu huyo. Anataka kuoa. Kwa hiyo sasa barua ililetwa, majibu yalirudishwa hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tuisome tuweze kujua kinachoendelea ndani ya majibu barua hii. Haya, kijana, hebu tusomee barua hii.
Sawa sawa. Haya, barua kama ifuatavyo. Ndugu Bwana Mecha, tumekubali na tumefarijika kwa kutambua dini yako ya Kiislamu. Sisi tunapenda vijana kama nyinyi wenye kuitambua sheria ya Kiislamu, na sisi hatuna cha ziada chochote kama binti yetu Rahma bin Masudi amefarijika na kutaka kuolewa na wewe Bwana Mecha, ila kwa sharti moja tu la kwamba mahari yake iwe ni gari. Hivyo sisi kama ndugu hatuna mashaka juu ya hili, kama mwenyewe ameridhia mahari hiyo na kutolewa, na sisi tuweze kukabidhi binti yetu. Hatuna mengi juu ya haya, tunashukuru sana kwa ujio wenu ndugu Bwana Mecha, shukrani sana. Kwa hiyo barua ndo kama hivi mama zangu, barua ndo kama hii baba ulivyoisoma na mlivyoipitia. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa kilikuwa ni hiyo mahari, na mizari mahari imeshapatikana, basi naamini kila kitu kitaenda sawa.
Sasa shemeji zangu, nafikiri barua ndio hiyo mmeisikia. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni kufuatilia habari ya mahari, tuipeleke hiyo ya gari ili kijana wetu aweze kuwa na mke.
Mimi kwa upande wangu haina shida, nimekubaliana na hiyo mahari ambayo tayari imeshaandikwa kwenye barua kwamba anamtolea gari, kwa hiyo haina shida, mimi nimekubaliana naye tu.
Namshukuru Mungu, barua nimeisikia na nimeielewa. Cha msingi dua na Mungu aweze kutenda.
Amen.
Sasa kwa sababu tumeshamaliza kuisoma, kijana ameshamaliza kutusomea barua, majibu yamerudi, inabidi tumkabidhi kijana wetu gari ili aweze kuipeleka kwa wahusika, kwa sababu sasa dada yenu hayupo. Kwa hiyo nyewe sasa ndio mnawajibika, au mnasemaje jamani, shemeji zangu?
Wewe dogo.
Fresh kaka, kwema.
Da. Afadhali mwanangu nilipokuona.
Niambie kaka.
Unajua ile pilika pilika zetu kuhusiana na Chimpo.
Sasa kwa nini mnashindwa kumaliza kama wanaume na nyie?
Nataka nikupe kazi mwanangu.
Ya mimi kuisha ataisha kwa sababu nitamwambia mwanangu yeye hana noma, ila wewe nilikuwa nakutafuta nije nikwambia kwamba bana tuyasuluhishe aishe, tuishi kwa amani wote vijana bwana.
Mimi swala la amani silitaki. Mimi nahitaji yule mtu yani umwingilie M4 umkamate. Kisha kumkamata tu nipigie simu. Oya, msafiri, yule mshamba tayari nishamtia mikononi. Sio umenielewa vizuri? Mimi nakupa hela mwanangu. Nakupa mkwanja.
Hivyo unadhani wewe itakuwa rahisi kwamba mimi yule mwanangu nimtie mkononi mkamate nikuletee wewe? Wewe unadhani kitu rahisi rahisi tu? Na unaelewa fika mimi yule ni damu yangu, ni rafiki yangu ambao tupo tunashauriana hivi tunasaidizana mambo kibao. Kwa hilo mimi brother naomba unisamee, kwa hilo mimi siwezi kulifanya.
Mwanangu sikiliza. Katika dunia hii hakuna kitu kizuri kama mkwanja. Wewe nifanyie kazi, mimi nakupa mkwanja, nakupa shilingi 50,000. Faster tu. Ukinikamatia tu ule mtu yani, mimi nakupa 50,000 mwanangu.
50,000 bana, 50,000 hela ndogo sana. Hebu niongezee nifanyie laki. Sasa mimi na shida zangu. Au sio bana? Yule mwanangu, wewe unataka nimzimishe au nikuletee akiwa mzima?
Yaani hivyo vyote itavyokuwa.
Okay, kama mimi kama kumkamata au kumzimisha tu bana, mimi hapo ongeza hela, nije laki mimi nakufanyia kazi.
Cheki mwanangu, pesa sasa hivi imekuwa ngumu, mimi nitakuongeza shilingi 20,000 inakuwa 70. Naomba nifanyie kazi mwanangu, usiniletee longolongo. Mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Mimi nakuamini mwanangu, kazi unaiweza baba.
Okay, fine basi. Mimi nadhani hapo tumemaliza. Kuhusu hela yangu naipataje?
Yaani unaipata yote, chukua namba zangu nini utanipigia au nipe namba zako nitakupigia, mambo yatamalizika.
Leta nikununulia hapa namba. Sio tukaanza kutafutana mzee akaya chimpo kanihamisha mimi.
Hakuna kutafutana, pesa yako naipata wewe, unajua msafiri bwana, mnamiliki kila kitu bwana. Baba yangu mwenyewe kibosile.
Mwanangu sio nizimisha afu baadaye uje unikatae.
Isi namba yako.
Hiyo ndo namba yangu.
Namba yako. Poa mwanangu. Leo usikonde, fanya kazi.
Kwa hiyo kwa advance hiyo.
Ukifanya kazi tu mwanangu, kimaliza tu nipigie simu mimi namaliza kesi. Piga kama mchiche hizi. Ndio sio mwanangu. Poa baba.
Ah, kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi, kama yaliwatesa mababu, mi kijana siawezi oyo. Ah, yananipa tabu, yananipeleka lesio. Ah, yani Kivumbi na jasho yananipa stress yo.
Ah, unampenda mtu unamjali, mwisho wa siku anakuanzishia kimbunga. Uwe mjeda, uwe askari, uwe na elimu, kitakupelekesha kimbunga.
Oh, sikia. Ai. Siombe na mpenzi wangu nikikukuta, oya we na kufukuza na kukurupusha, si unajifanya chizi, mimi mwenyewe nishaweuka, unaleta zarau, mimi nishanunua saduka na kutimulea na utajota.
Eh,
Mwanangu, asante sana.
mama. Sawa sawa.
Yaani leo nimeamini kumbe kweli unampenda mwanangu jamani.
Kweli mama. Sasa mimi nafikiri kama nilivyoahidi na ahadi yangu ndo nimeshatekeleza.
Eh. Eh.
Nashukuru Mungu, japokuwa haikuwa ni rahisi, lakini nimefanya kwa sababu binti yako nampenda.
Eh.
Sio upande huo.
Jamani. Nzuri. Nzuri kweli.
Gari ya Mary.
Mary, mwanangu ni wewe kweli?
Ni mimi ndio kipenzi changu.
Jamani.
Asante. Mama, njoo kae huku.
Jamani mwanangu. Yaani leo siamini kama ndoto vile. Jamani. Mary mwanangu. Jamani. Wewe.
Ndio faida ya kuzaa mama, ushapata gari.
Ni Mungu we. Jamani. Usiendeshe sio kanigonga shoga yangu.
Hata sikugongi shoga yangu, tunaangalia.
Tuiangalie angalia kwa. Naiangalia na huko nyuma.
Kipenzi changu jamani. Kipenzi changu.
Yes, mama. Kwa hiyo ugomvi umeisha sasa mchumba.
Hatugombani tena kipenzi, yaani nimefurahi hatari.
Eh,
Sasa tunaenda wapi?
leo kule kule kwa siku zetu nawe namna wewe. Acha kabisa.
Sijali. Yaani leo mpaka pakucha.
Wewe usiniambie bwana.
Kweli.
Jamani nini tena?
Ah, yananipa tabu, yananipeleka lesio. Ah, yani kivumbi na jasho yananipa stress yo.
Ah, unampenda mtu na
Ah, ayoyo, ah, ai jamani oh. Ah, kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi, kama yaliwatesa mababu, mi kijana siawezi oyo. Ah, yanani.